Leo March 14 ndiyo ile siku special ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu zote kwa mafans wa Diamond Platnumz na mashabiki wote wa muziki mzuri, au vipi eh? Leo ndio siku ambayo Diamond Platnumz anafanya album review yake kwa mara ya kwanza jijini Nairobi nchini Kenya, album ya A Boy From Tandale. So watu wengi wapenzi wa muziki mzuri walikuwa wakisubiria kwa hamu siku ya leo. Simba Diamond Platnumz asubuhi asubuhi tu ameamka kwa kutupa bonge moja la kijembe kwa haters wake, au vipi eh? Ikiwa ni kupitia mtandao wake wa Instagram, Diamond Platnumz ameposti picha fulani hivi ambayo haonekani kichwa in short, ikiwa ni kutokana na mwanga wa mataa mataa mule ndani, stuff like that. So Diamond Platnumz ameambatanisha picha hiyo na bonge moja la caption lililokuwa likisomeka kwamba let them not see your head cause it's the engine of your success. So once they cut it off you are done. Hashtag a boy from Tandale, hashtag happy AFT day. Au vipi eh? Diamond Platnumz akiwa anamaanisha kwamba hebu fanya watu wasiweze kuona kichwa chako kwa sababu ndio engine ya mafanikio yako
Mpaka utakapokuja kuyatimiza, au vipi eh? So kijembe hicho kimechukuliwa na kupelekwa directly kwa haters wa Diamond Platnumz, watu fulani hivi ambao wanatajwa kuwa na beef, kuwa na vita na Simba, au vipi eh? So hiyo ndo moja kati ya story ambazo zina trend kinoma asubuhi asubuhi, siku ambayo Diamond Platnumz anafanya review ya album yake kwa mara ya kwanza kule jijini Nairobi nchini Kenya. A Boy From Tandale, ikiwa siku rasmi ya kuirelease albamu hiyo kitaani ni tarehe 16 mwezi huu. So let's wait and see what's popping, what's happening kipande hiko. Mie shughuli yangu ni kukusanua zote tu, au vipi eh? Usiache kubonyeza subscribe, tuendelee kwenda sawa kwa kusanua na mastori makali. Ciao.